Hapa ni eneo bunge la Githunguri, kaunti ya Kiambu, na tuko hapa kwa hisani ya Pwani Oil Limited, ambapo tunawafundisha wakulima jinsi ya kutumia mafuta ya Sawa Milking Jelly.
Tangu nianze kutumia mafuta ya Sawa 3 months ago, ng'ombe wangu amekuwa na matiti poa na the udder iko very soft na inatoa maziwa vizuri. Because venye unaandaa ng'ombe wako, ng'ombe kwanza unamuosha vizuri na kitambaa, alafu unampaka mafuta, na usipo follow the process of milking, huo ng'ombe wako hatatoa mafuta, hatatoa maziwa mingi. So inakuanga follow the steps of milking mpaka ng'ombe wako mafuta inayofaa na atatoa maziwa yenye anafaa kutoa.
Mafuta ya Sawa Milking Jelly imeniletea maneno mzuri sana kwa hii kazi yangu. Ng'ombe zimekuwa nyororo, imekuwa soft. Naweza wahimiza wakulima wenzangu wa hapa Kanjae, mkubali tukutumia hii mafuta ya Sawa ili mang'ombe zetu ziendelee vizuri.
Using the Sawa Milking Jelly from Pwani Industry is good. It is a natural. It does not have any smell. So your milk does not have any smell from the milking jelly because it is natural. When you are using the Sawa Milking Jelly, it is natural. It does not have smell. It is friendly to the teats and is friendly to the milker.
Mafuta ya Sawa haiwaadhiri hata kidogo. Juu imekuwa ikisaidia sana juu unapata mafuta ingine ukitumia huku kwa mikono unapata tu rashes, but tangu tuanze kutumia mafuta ya Sawa watu hawajasikia complain yoyote, na tunaagiza wakulima wengine wajaribu mafuta ya Sawa na itakuwa poa.
Tuko sawa na Sawa.